Lakini bado tunao wataalamu wa kutosha wilayani, maafisa wa maendeleo ya jamii katika kata Magubike yupo afisa maendeleo ya jamii, simama, yupo, anao wajibu wa kuendelea kuwaelimisha, afanye mikutano ya kuonyesha umuhimu gani wa kuweza kutumia hati hizi ili muweze kunufaika zaidi. Kwa hiyo nawaombeni sana kwamba kazi wafanya wenzetu ni kubwa, lakini na sisi tunao wajibu wa kuwalipa fadhila kwa kutumia hati hizi kuondokana na umasikini na unyonge tulio nao. Haiwezekani tupate bahati lakini hali yetu iendelee kuwa duni.
Na wana Magubike mmepata bahati hii. Kwa hiyo wale wote ambao leo wamepokea hati, hata wale ambao walipokea kabla ya leo na wale ambao ziko ofisini wanatakiwa kwenda kuzichukua, naomba mpeane maelezo kwamba hiki ni kitu cha msingi sana, kwa sababu katika hii karatasi unaweza kutengeneza pesa nyingi. Sasa hivi Magubike siko karibu na Dodoma jamani, na sasa hivi si mji mkuu wetu uko wapi? Kwa hiyo kuna umati mkubwa unaofurika kwenda Dodoma. Kwa hiyo usije kushangaa watu wanatoka Dodoma ambao walikuwa Dar es Salaam wanakuja huku kwanza kunyemelea nyemelea ardhi yenu. Wewe ambaye huna hati, anaweza akaja mtu akaanza tu akasema sijui nani kamuuzia nani, wanaendelea kulima kwenye ardhi ambayo ni ya kwako. Lakini kama unayo hati, hii hati kwako ni ulinzi mkubwa. Ni ulinzi mkubwa kuzidi hata ule waliokuwa wanafanya ndugu zangu wasungusungu hapa. Ni ulinzi ambao ni wa kitaalamu. Kwa hiyo naomba mjue kwamba mmepata ulinzi. Hakuna mtu anaweza kutoka popote kuja kusema anakuja kuchukua ardhi yako, kwa sababu utamshtaki. Kwa sababu wewe unao ulinzi kupitia kwenye hii hati ambayo leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewakabidhi. Kwanza mfikirie tu kwamba ilikuwaje Mheshimiwa Waziri? Hivi kweli waziri aje kugawa karatasi? Si haiwezekani. Yaani atoke huko Dar es Salaam anazunguka hapa anakuja hapa kwa ajili ya kugawa karatasi? Hapana. Mkuu wa wilaya atoke huko kuja kugawa karatasi? Hapana. Mkitafakari hilo mtaelewa umuhimu wa hiki kitu ambacho mmekipata leo. Sasa niwaombe sana, unaweza ukaipata afu ukaifungia tu ndani. Nimeona wengine wanatoka hapa wameikunja, nilisikia kidogo mwili unasisimka. Hii ni pesa. Hii ni pesa, na ndio maana kuna watu walikuwa wanakataliwa kuwachukulia wengine. Mwanangu pale alikuja kumchukulia mdogo wake, akasema ngoja ataenda kuchukua yeye mwenyewe, kwa sababu hii umempa hela mtu mkononi. Kwa hiyo kama umechukua pesa ya mtu afu kaenda kuifanyia tofauti, maana yake utakuwa hujamtendea haki yule mwenye pesa yake. Kwa hiyo naomba muone kwamba wale wote ambao mashamba yenu yamepimwa na hati zenu zimeandaliwa, ujue mmeandaliwa pesa, ujue mmeandaliwa utajiri. Lakini utajiri huu hauji wenyewe. Utajiri huu ni lazima mjiongeze wenyewe. Na mnajiongezaje? Kwa kufanya kazi kwa bidii. Hayo mashamba yenu ambayo yamepimwa, muhakikishe kwamba yana mazao ya muda maalum, mazao ya muda mfupi, mazao ya muda mrefu, ili unapoenda kumwambia mtu nina shamba langu pale, anakuja kuangalia thamani ya shamba lile ni pamoja na mazao ambayo yake mle ndani. Kwa hiyo niwaombe sana muambizane. Nimeona hapa kuna afisa maendeleo wa kata, lakini kuna afisa maendeleo wa wilaya pia. Wote hawa kazi yao ni kuhakikisha kwamba nyinyi sasa mnazitumia hizi hati inavyopaswa. Nimeona kuna vijana wengi tu wamekuja kupokea hati. Niombe sana vijana muwe sando chachu. Wale vijana ambao wamepokea hati muwe chachu. Nimeona kuna na wazee sana wamepokea. Wale wazee wanaweza akashindwa pa kuanzia, lakini nyie vijana ambao mmepokea basi muwe pa kuanzia, mwanze nyinyi. Wakiona we kijana unaenda vizuri, kaka yangu we bado kabisa. Mimi nikija baadaye nikakuta we una shamba moja matata sana, hata baba yako au kaka yako mwingine yani atapata hamu ya kusema ngoja na mimi nikalime, kwa sababu kumbe inawezekana. Na mara ya mwisho tulisema kwamba moja ya kazi yetu ni kuhakikisha kwamba labda tunawaunga sasa na vyombo vya fedha. Na kuwaunga na vyombo vya fedha ni pamoja na kuangalia tena fursa zingine. Wanaweza kuwepo wawekezaji wengine nje ya hao hata ambao ni wa vyombo vya fedha. Hiyo ni wajibu wetu, lakini pia ni wajibu wa halmashauri yetu. Watu wa halmashauri wanayo kazi hiyo, watahakikisha hilo linafanyika. Mama yangu alikuja kwa niaba ya mkurugenzi, ukumbuke kabisa kwamba mnalo jukumu hilo, ili hii kazi yote ambayo umesimamia mkafanya hati zikatoka iwe na maana, lazima muhakikishe hati hizi zina maana. Mkuu wa wilaya wakati anaongea alieleza kwamba mnapunguza migogoro, akasema faida nyingine ni ya kupata pesa, kwamba mtaunga ungwa vizuri na vyombo vya fedha. Sasa hii haiji yenyewe, lazima mfanye kazi kwa karibu sana na halmashauri.
Na halmashauri niwaombe sana mfanye kazi kwa karibu sana na wananchi, ili wananchi, nia ya serikali ya wao sasa kumiliki uchumi, nia ya serikali ya wao wenyewe kuwa wawekezaji iweze kutimia. Tusipowasaidia wananchi, maanake tunamwacha Mheshimiwa Rais peke yake. Na Mheshimiwa Rais ataenda, ataongea, ataongea, lakini kama sisi huku hatuwezi kumsaidia, maanake hii lengo lake la kufanya nchi hii kuwa nchi ya viwanda haitaweza kutimia. Nchi ya viwanda ni pamoja na kuwa wakulima wazuri, kwa sababu kwenye kilimo tunapata malighafi, si ndio jamani? Sasa nyinyi kama mkilima, maanake mtalisha Dar es Salaam, mtalisha Dodoma, mtalisha sijui wapi, kila mahali, na mtaanzisha viwanda sasa. Kwa hiyo lazima tujitahidi tuhakikishe kwamba hii kazi inafanyika kwa kadri ambavyo serikali imetamani itokee.
Mapande wetu.
Nashukuru sana sana kupata leo hati hii, nashukuruni sana. Nilikuwa nafikiri sitapata hati hizi kwa sababu nilikata tamaa, kwa sababu wenzangu walipata nyuma. Hata mimi sasa wakati wa kwenda huko nani wilayani kutafuta hii hati miliki, nilikuwa sina hela ya kwenda nayo.
Katibu wetu nawe wakata uhore katibu kata uhore katibu kata.